Si wandugu wapendwa, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa hapa karibu ya ndugu zenu. Nimefika, nimeaterire, nimeingia kabisa nikiwa hapa katika mchana wa leo. Sasa ni saa ya saa 7:30 hapa kwetu, na nikiwa hapa kwenye studio live tukionana pamoja na ndugu zetu kule Amerika, na tuko pamoja na Patrick. Nawaza Patrick, unaweza ukasalimie watu.
Mjambo mjambo wa ndugu kwa familia yote ya Kolomboka tunawasalimia sana kutoka hapa Amerika na tunawapenda sana kabisa, na tunashukuru sana kwa kutupokea kwenye studio za Holly Officiel.
Labda Patrick, unaweza kutuambia uko Amerika fasi gani? Hey, donc tupate kwenye uko Amerika fasi gani, comme ça batu yote bajue kama iko Amerika fasi hivi.
Niko hapa Amerika ku state inaitwa Arizona.
Ni Arizona.
State.
Okay, Arizona kule kuko waye kwa muda huu ni wakati wa baridi, ni wakati wa jua, ni wakati gani? Unaweza kutuambia?
Hapa kwetu bo kikawaida Arizona hapa ni mdesert.
Ndiyo,
Si hatukuwagi na ile maneige baridi ya ngufungufu sana.
ndiyo.
Lakini kwa saizi hapa pako ndo ukame, hakuna mvula na hakuna baridi ya sana, pako tu klima ya kawaida tu.
Ni saa ngapi kule kwenu sai?
Tunashukuru Mungu.
Shie huku sai iko masaa ya saa ngapi hivi? Nyie kule ni saa ngapi?
Kwa saa za hapa kwetu iko 2h 4 minutes
Saa 7, saa 7 za usiku.
usiku sana,
Saa 8 za usiku, saa 8 za usiku.
saa 8 ya usiku.
Asante sana utusamee kukuita saa hizi za usiku bwana.
Hamna shida bana, niko naongea na familia yangu muda wote ile naweza nikapokea.
Sasa ndiyo, ndiyo. Na wewe mrega wa nguvu
Hiyo ni 100% kwa de pere de mère Mwenga ndo nyumbani.
100%. Naona kabisa ni mzuri sana. Alafu ndugu mpendwa, president iko kule ngambo za kule Amerika, na Amerika ni kubwa, lakini inawezekana iko Washington. Alors, tunataka tukuulize hivi, unaonaje signature ama yale ambayo president anaenda kufanya kule kwenu kwa muda huu? Naweza atafika asubuhi, wala sijua, labda amesha kufika, sijui.
Aishafika.
Okay, unaona iske iko na impact gani mwa hii vita ambayo tuko tunapigana na M23?
Ndiyo ndugu mtangazaji, asante sana kwa swali. Hiyo signature watu wako na maoni mingi sana juu ya signature kutokana tu na jinsi inasemekana kama ni signature ya amani. Kisha sasa si ba vile wa kawaida tunajiuliza sasa, mbona hapa majuzi hapa ministre wetu wa des étrangers alisigner tena ingine signature ya amani na Rwanda. Sasa hii ingine signature ya yenye atakia kusigner huku na nani na Etats-Unis itakuwa ni impact gani? Lakini kwa mimi kama vile mie naona sasa vile ni signature yenyewe anakuya kusigner juu ya contrat ya minerai, parce que tuko tunategemea kama Amerike ndo yenye watatumikisha juu ya kusema kama walete wajaribu kuleta amani na kufukuza adui nchi yetu.
Ndiyo. Okay, ni mzuri sana. Inaonekana kama Amerike itafanya contrat pamoja na République Démocratique du Congo kwa kujenga maizine na kutengeneza madini yetu ama minerais zetu, ili kwamba tupate kubénéficier na shie kupata makazi na kila kitu kingine kyote, na inaonekana kabisa njo sahihi ambao President Fatshi Béton anaenda kufanya huko ngambo za Amerika. Sasa tunajiuliza eske réellement tumeona watu wengi wanakuja kumsaidia, lakini yeye anaambia Amerika kwamba inabidi Kongo kwanza ikuwe na amani. Na eske Amerika inaweza kuleta amani Mkongo? Juu tunishaona bazungu ba mingi, kulikuwa pa mercenaires, tulikuwa na bazungu barise.
Tulikuwa na Barusse ambao kabisa balikuwa hapa, lakini habakuleta amani. Eske Amerika hayo itatusaidia kuleta amani na kutufukuzia baba bwana?
Ndiyo ndugu mtangazaji. Bo Amerike tunamwomba Mungu ikuwe na mgulu mzuri. Juu ikiwa na mgulu mzuri, si basi vile ndio tutabénéficier, parce que sangisi yao peke ndio walitoa statistique ya mali ya Congo, wakasema kama Congo iko na valeur ya mali ya Congo iko plus de 30 trillion, 30 trillion, manake ni mali ya mingi sana. Sasa bakikuya hapa mwinchi yetu ya Congo na mgulu mzuri wala na intention ya mzuri, kweli tunaweza tukabénéficier. Lakini sasa Amerike ni Amerike, inajulikana tu kama zamani, kama banakuwa batraîtres toka zamani. So tuko tunamwomba Mungu bakiwe na intention mzuri juu ya kusema kama basaidie Wakongomani, balete makazi, batengeneze mabalabala, nchi ina mabalabala, balete courant na ku village kukuwe courant, unaona, batengeneze masomo, watoto wanasoma kuma village wanasoma, kwa sababu kule kwetu Mamwenga watoto wanasoma kuma kunani kuma conditions zimwe ziko ngufu sana, na balete maendeleo tu en fait.
Ndio.
Hii inaweza kuwa jambo nzuri sana na jambo la kufurahisha, paske Wakongomani tushateseka sana tena miaka mingi sana kabisa.
Wakongomani tushateseka sana tena miaka mingi sana zaidi. Tukiangalia mzuri, tuko na majeshi ambao wanaitwa Wazalendo na tuko na majeshi ambao wanaitwa FARDC. Jana tulisikia kwamba waligusana hako wao kwa wao. Eske mbona tuko watoto ya damu moya, mama moya, shi bote ni Wakongomani? Kwa nini tunaweza kuwa katika hali hii ya kugusana hako? Sijui kama we unaweza kuwa na changamoto gani kwa ajili ya ile watoto wa damu mwao wanagusana hako.
Antuka ndugu mtangazaji, mi nakwambia nani, Kabila ni Kabila, maanake ni grand kikwazo, maanake Kabila ni grand kikwazo juu bale shina Rambo wa Bongo ule sie antuka kama ile ma accident yote ikanatokea ni juu ya huyu jamaa Shina Rambo Kabila, unaona, paske ile ule nani Shina Rambo aisha corrompre basoda ya nchi, unaona, paske mission yenyewe ilikuwa pale ni nini?
Shina Rambo. Inatokana na nini?
Ni kusema ewe wakamate Uvira juu na maréseaux sociaux zao za badui balikuwa shanza kudéclarer kusema kama bientôt Uvira, bientôt Uvira, bientôt Uvira.
Ndio.
Sasa wakati kuta pale pako mur kubwa sana ya bawaza wa benye habako corruptible, maanake hata umpatie nini haata achie, na pako ba généraux kabisa wenyewe bako na réputation ya yenye inajulikana kama sio habako corruptible. Daire natoa na profite hii occasion kutoa salamu kwa Général nani Rene Itongwa Makanika,
Rene Itongwa, Makanika,
na Kamama antuka na wengine wenye na wengine wenye bako kule wenye tuwanachonaki, lakini tunabafamia, hatuwezi kuwataya hapa.
Kamama na Amuli ya Kotumba.
Antuka Mungu awabariki sana. Donc ni kusema kama chenye kiko pale, Kabila alikuwa alikorom Aisha pana makuta kwa wale ba FARDC ndio kusema kama balete trouble mule, kisha mule mule Muvira mule mnakutana mko ba banani Banyamulenge wenye banaweka badui kuma nyumba yao, kisha bale ba FARDC bakileta bakifanya fujo bakianzisha fe, kisha bale bako manyumba zao bale batoke manyumba basaidie FARDC kukamata Uvira, kisha watu na déclaration ya seo Uvira baisha ikamata. Antuka hatufurahii sana kitendo cha waza waza na FARDC kupigana. Bangepasha kuwa kikundi hiki kimoya, bangepasha kutembelea kumstari moya juu ya kupiga adui.
Ndiyo.
Lakini sasa shida nyiko pale ni ile rushwa, rushwa ndio iko ya mingi.
Rushwa njo
Kabila anatoa rushwa sana.
Rushwa njo iko mingi. Alors kama rushwa njo iko mingi, kama vile tunavyosema hapa, rushwa iko mingi sana. Eske unaona Kabila banaweza kumufanya nini ama naye najua kama Kabila iko sénateur en vie, iko sénateur en vie Mkongo, manake naye iko parmi gouvernement yenye tuko nayo. Alors koma iko parmi gouvernement yenye tuko nayo, lakini anaendelea kusaliti lele gouvernement. Eske réellement hapa weye unaweza tupatia wazo gani, banaweza kumufanyia nini huyu mtu?
Yeye personnellement ni kumvunja kichwa juu batoto wenyewe washakufa muhii vita, unaona, yeye ni mzazi, unaona, yeye ni mzazi, bale watoto wenyewe bashakufa ku guerre yenyewe iko na finance ni watoto wa wanaume wenzake bo. Lakini tunashukuru sana ku action yenyewe Constant Mutamba alikamata, alisema kama ataenda munani mparlement anani atoe sheria kusema kama batoshe bile vya busénateur à vie vyake na ile nani ndo wanaita nini mfrançais tena, iko na ndo immunité à vie, manake makosa yote alifanyaka yabata mfuatili yako, iko na ile kitu ndo wanaita kama ni immunité na wazo shatko bazungu.
Ndio.
Mais de toute façon yeye kuko sheria yenyewe inaprotéger yeye, inamprotéger yeye kusema kama makosa yote alifanyaka zamani haitahesabika, unaona, na atakuwa sénateur à vie.
Ndiyo.
Sasa lakini nani, Constant Mutamba ndio iko napiganisha ile sheria itoke juu justice iweze kumfuatilia sasa na arrêter na bumbebe ku justice. En tout cas ule type ni kikwazo, grand kikwazo, mimi nakwambia.
Manake ye njo mwenye iko nachunganisha batoto ya mama. Alo?
Unasema
Manake ni ye njo mwenye iko nachunganisha batoto ya mama.
naona réseau inacheza kidogo kwa ngambo yako, sijui kama kwa ngambo yangu wala.
Ndiyo, mi niko nakusikia. Nasema hivi, manake yeye njo mwenye iko nachunganisha batoto ya mama.
Ndiyo, paske yeye ashaleta ile nani, ile makuta yake ile ndio iko natumikisha mkuhonga basoda yetu ya FARDC juu ya kusema kama bapiganishe ba wazawaza. Na d'ailleurs pako tetezi zingine zile zinasema bo haziko bien confirmé, mais zinaweza kuwa tena ni kweli en même temps, nasema kama kuko ba M23 wenyewe wako natoka kwa maposition yabo na matenues za ki FARDC, kisha banaenda pale Uvira sangisi ba FARDC alors que ni ba M23.
Ndiyo.
Unaona, hata Mungu vingewezekana ba FARDC watu batutolee Uvira, baache mwingine ba nani, bawaza waza, parce que bale ba FARDC habana msaada yoyote ba.
Asante sana. Acha kwanza tusikie commentaire mbili tatu ya watu hapa ambao wanatuandikia. Huyu ni Michel Shea anasema Mungu atushindanie hii vita. Huyu ni Michel anasema vile. Nyota Ramazani anatuambia seme Kolomboka, Kolomboka, Mboka bonjour na kufuata depuis USA. Asante sana dada Nyota Ramazani huko USA. Kabisa ni mzuri sana. Tunakuwa na Baguma Justin anasema papa Kolomboka, jambo papa, na kufuata sana papa. Okay, naona watu wanatufuata sana.